Tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo, amarira azaba mu ijuru. Tuzanezerwa cyane, tuzaririmba mana tuzambikwa we
Tuzaririmba n'abera, tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo, amarira azaba mu ijuru.
Tuzanezerwa
Tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzaririmba n'abera,
tuzaririmba tuzambikwa
ikuzo muri urwo rukundo, amarira azaba mu ijuru.
Utugirire
Utugirire ubuntu Mana ihora, urugendo rwacu dufite, oherereze umugisha Mukiza, tubashe kukumenya Mana.
utwereze Utugirire
Utugirire ubuntu
urugendo rwacu dufite.
Zamuka. Zamura cyane. Zamuka. Sawa sawa. Tanga azole bere besale bere. Tangula azole besara. Yes.
Ku Mana.
Hallelujah. Praise the Lord.
Imana ihabwe icyubahiro.
That's why we all here on this planet are refugees practically. Yeah.
Nicyo gituma twese turi hano ku isi kugira umunsi umwe tuzoje mu ijuru.
Because we don't want to stay here.
Ntidushaka kuguma hano.
Here only worries, troubles, fear, violence on this earth.
Mu isi ni ibibazo gusa bihaba no kwicana.
So we are going together today
None turagenda twese
on this only way that leads us back to heaven.
muri iyi nzira yo twese tujana mu ijuru.
And thank you, Jesus, that we are your children.
Asante Yesu kwa sababu sisi ni watoto wako.
Thank you, Jesus, that this is your church.
Asante Yesu kwa maana hii ni kanisa lako.
And as I told, we know this is not our real home.
Na nilivyokuambia kwamba hii sio boma letu,
But our real home is with you in heaven.
lakini boma letu liko mbinguni.
Stotram, hallelujah, praise the Lord.
Ambia Bwana haleluya.
Before we enter into message,
Kabla hatujaingia katika ujumbe wetu,
let's go into prayer.
wacha tuombe
In our spirit before his holy throne in heaven.
katika roho zetu kwa Bwana.
Our dear and beloved Jesus. So let's close your eyes, bow your heads, open your hearts.
Wacha tufunge macho zetu na tuombe.
Yes, close your eyes, clap your hands, open your hearts.
Wacha tufunge macho yetu na tuombe na tufungue nyoyo zetu.
Let's go into prayer, okay? Yeah, our dear and beloved Jesus. Our dear and beloved Jesus.
Yesu mpendwa wetu,
Here we are, your beloved children.
tuko hapa sisi watoto wako.
We know, as I say, our real home is not here, dear Jesus.
Tuliposema kwamba hii si boma letu Yesu Kristo,
Our real home is with you in heaven.
tunajua kwamba boma letu liko mbinguni.
Stotram. Hallelujah. Praise the Lord.
Sema haleluya.
Yes, I didn't introduce myself. I am Missionary Miran
Kwa majina yangu naitwa Missionary Miran kutoka Europa.
from Europe. Mauro.
Kwa sasa mnajua
Mauro Mungas, the one who brings your peace. The one who brings your peace today.
yule ambaye anawaletea amani leo.
And thank you, Jesus. You gave me this peace.
Na nashukuru Mungu umetupa leo uhai.
You gave me, dear Jesus, peace, love.
Umetupa amani na upendo.
And in your name, dear Jesus, I will share all this with these people here.
Na kwa upendo wako nitashirikiana na wapendwa wa siku ya leo.
So Satan, listen to me. Every evil spirit, listen to me.
Na shetani wewe nisikize.
I know you are also here. You
Najua kwamba wewe pia uko mahali hapa.
can come, you can listen to the message.
Umekuja kusikiza neno hili.
But if you want to disturb this message,
Lakini kama unakuja kuharibu ujumbe huu, siku ya leo hautaweza.
today you will not. Then in Jesus' name I cast you out of here.
Na katika jina la Yesu nakufukuza mahali hapa.
Go and don't come back anymore.
Nenda na usirudi tena.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Stotram, hallelujah. Praise the Lord.
Sema haleluya.
Yes. Today in the school, in the Bible school,
Leo tuko katika mafunzo ya Biblia.
in Jesus' school.
Katika shule ya Yesu.
Small one will be the pupils here.
Wadogo wetu watakuwa wanafunzi hapa.
And you older, you will be the students in Jesus school.
Na nyinyi pia mtakuwa wanafunzi wa Yesu katika shule hii.
And as in each school today, also many, many questions to you.
Na katika shule lazima kuwe na maswali.
Because pure truth is something special.
Kwa sababu ujumbe wa kweli ni kitu ambacho ni cha muhimu.
You know perhaps the Bible, yeah.
Najua kwamba mnajua Biblia.
But the pure truth and the Bible, one and the same author, beginner.
Na ujumbe wa kweli uko katika Biblia kutoka kwa Mungu wetu,
Our Heavenly Father, Jehovah.
Baba wetu wa mbinguni Jehova.
So, my first question to you, to all of you.
Sasa swali langu kwenu,
Do you know who you really are?
mnajua nyinyi ni kina nani?
Yes, you hear me well. Do you know who you really are?
Mnajua ninyi ni kina nani?
Let me tell you, I didn't know that either.
Sikujua mimi ni nani.
5 years ago, 7 years ago, I didn't know that either.
Miaka 5, miaka 7 iliyopita sikujua mimi ni nani.
Until Jesus did not reveal me this pure truth message.
Mpaka ile siku ambayo Mungu alidhihirisha kwangu.
Stotram, hallelujah. Praise the Lord.
Sema haleluya.
And on every question Jesus will give you through me,
Na kwa kila swali Yesu kupitia kwangu
we will find the answer in the Bible, of course.
tutapata majibu kutoka Bibiliani.
So let's open the Bibles.
Wacha tufungue Biblia.
1 Thessalonians chapter 5, 1
Wathesalonike mlango wa 5.
Thessalonians chapter 5, verse 23.
Wathesalonike mlango wa 5 mstari wa 23.
1 Thessalonians chapter 5, verse 23.
Father is explaining us who we are.
Yesu anatufunulia sisi ni kina nani.
Someone read, please. Reverend, please.
Bazingahe?
1 Thessalonians chapter 5, verse 23. He is sleeping.
Abatesalonike ba mbere 5.
Thessalonians chapter 5. You can? Yeah. Yes. Heavenly Father is telling us here we are spirit, soul, and body. Yeah. Yeah. 1 Thessalonians chapter 5, verse 23. Here. Yes.
Bizabatungura kuko ibise bitungura
Once again. Once again.
Abatesalonike 5 no kuri 3. Ubwo bazaba bavuga bati ni amahoro nta kibi kiriho, ni bwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ntibizabasha kandi ntibazabasha kubikira na hato. Ariko mwebweho bene data ntimuri mu mwijima ngo uwo munsi ubatungure nk'umujura.
Only, yeah, only 23. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Bible is telling us here that we are spirit, soul, and body.
Biblia inatuambia kwamba tuna roho, nafsi na mwili.
But which of these three is real me, real you? Which one? Is the spirit, is the soul, is this body?
Na kwa hivi tatu, gani ndio roho, nafsi na mwili?
With the body, we don't have a problem. I see your body, you see my body.
Na mwili hatuna shida, kwa sababu naona mwili wako, unaona mwili wangu.
And we have our body for 30 years, 50 or 70 years.
Tunaweza kuwa na mwili wetu kwa miaka 50, 30,
And then our body dies.
na mwili yetu inakufa.
So our body is not real me, real you. Our body is not real me, real you. Your body is not real me, real you.
Na mili yetu haishi sana.
Spirit, soul, and body. What is soul here or soul in us? What does it mean?
Nafsi ni nini ndani mwetu?
Soul means spiritual being.
Nafsi ni viumbe vitakatifu.
We are spiritual beings
Sisi ni viumbe vitakatifu
living in this moment inside of this body.
ambavyo vinaishi ndani yetu kwa wakati huu katika mili yetu.
And this is our real me, real you.
Na hiyo ndiyo iko kwangu na kwako.
Stotram, hallelujah, praise the Lord.
Sema haleluya.
Spirit, soul, and body. What is spirit here in the Bible or spirit in us?
Roho ni nini katikati mwetu?
Spirit is small part of the Holy Spirit
Roho ni kiumbe kidogo kutoka kwa Roho Mtakatifu ambaye inaishi ndani mwetu,
inside of us, which gives life
ambayo inatupa uhai,
us as a spiritual being inside this body.
ambayo inatupa uhai sisi kama viumbe vitakatifu vya Mungu.
And we as a spiritual being inside this body,
Na vile viumbe vitakatifu
we are giving life to our body that our body can move, think, work.
vinatupa uhai ndani mwetu, ambayo inafanya mwili yetu ikaweze kutembea na kufikiria.
Yes, our real me, real you, we are spiritual beings.
Sisi ni viumbe vitakatifu.
And that's why our Heavenly Father, Jehovah Creator,
Na ndio maana Baba wetu wa mbinguni, muumba wetu,
in the Bible is called, is named
kwa Biblia anaitwa
the Father of the spirits. That means spiritual beings. That means us here.
Baba wa kiroho.
That means us here.
Na sisi tuko mahali hapa.
Stotram, hallelujah. Praise the Lord.
Sema haleluya.
Bible says that
Biblia inasema ya kwamba
our Heavenly Father, Creator, what He created was wonderful, what beautiful created.
Mungu wetu aliumba kila kitu, na kila alichoumba alisema kwamba kilikuwa kizuri.
Beautiful created, but
Aliumba kyote kikapendeza.
what we see here on this earth.
Kile ambacho unaona duniani humu
Beautiful created, what we don't see, this is in the spiritual kingdom.
kiliumbwa na Mungu, na kyote kilikuwa kinafanyika kule mbinguni.
But in His beginnings, nobody there
Na mwanzo hakukuwa na mtu
to share this joy of creation with.
kufurahia huu upendo wa Yesu Kristo ambao alikuwa ameuunda naye,
And to better understand how our Heavenly Father created first spiritual being.
na kuelewa jinsi Mungu alivyoumba viumbe hivi.
Example from this earth.
Mfano katika ulimwengu huu.
This earth, let's take a woman. She is pregnant.
Kwa mfano duniani humu tunaona mwanamke ambaye ni mjamzito,
And when her time has come,
na wakati wake unapofika
This woman gave a birth to a baby.
Huyu mwanamke atajifungua mtoto.
Or this woman took out of herself this baby.
Huyu mwanamke atatoa mwana.
And on this way, we all were born, yeah,
Na kwa njia hiyo sisi sote tulizaliwa humu duniani
as spiritual beings inside of this body to this earth.
kama viumbe vitakatifu kutoka mwili mwake mpaka tukafika mahali hapa.
Stotram, hallelujah. Praise the Lord.
Sema haleluya.
And so also our Heavenly Father
Na kwa Mungu wetu muumba wetu,
simply took out of himself
yeye pia alijitoa ndani mwake
one spiritual being.
kiumbe kimoja kitakatifu,
The first created spiritual being
na akaumba kiumbe kimoja kitakatifu,
and the only one from him direct taken spiritual being.
na kimoja kutoka kwake akajidhihirisha.
And this was the angel of light and power.
Na huyu alikuwa shetani wa nguvu na giza.
Angel, that means spiritual being, yeah?
Na yeye pia alikuwa malaika, lakini malaika wa nguvu na giza.
And the Hebrew word for the angel of light and power is Lucifer.
Na jina lake anaitwa Lucifer.
Yes, angel of light and power means Lucifer.
Malaika wa nguvu na giza anaitwa Lucifer.
Yes, but now, please, when you hear the name Lucifer,
Lakini unaposikia neno Lucifer, usiogope.
don't be afraid. Oh, he say Lucifer, I have to run. Oh, no, no.
Usiogope kwamba tumeanza kuongea mambo ya kishetani hapa.
Don't mix Lucifer now later with Satan, with Shaitan.
Lucifer huyo sasa ndo anaitwa shetani.
Now we have Heavenly Father Creator, we have first created spiritual being, Lucifer.
Na tumeona kwamba Mungu aliumba malaika wa kwanza ambaye anaitwa Lucifer.
And everything Father has,
Na kila kitu ambacho Mungu ako nacho
the fullness of His love, wisdom, and the Holy Spirit,
kwa upendo wako na hekima yake na Roho Mtakatifu,
Jehovah gave to this first created spiritual being, Lucifer.
Jehova aliumba kiumbe ambacho kinaitwa Lucifer.
And then they both together in heaven
Na wote walikuwa wanaishi pamoja mbinguni.
created millions of millions of perfect spiritual beings.
Na wakaumba viumbe vitakatifu kule mbinguni.
And in that time we were created in heaven
Na wakati huo sisi tulikuwa mbinguni,
as the perfect spiritual beings,
ambapo tulikuwa viumbe vikamilifu vya Mungu,
having everything Father has.
ambapo tulikuwa na kila kitu ambacho Mungu ako nacho.
Bible says that we are created according to the Father, His image.
Biblia inatuambia kwamba tuliumbwa katika mfano wa Mungu,
That means we are created in the fullness of Father, His love, wisdom, and the Holy Spirit.
kwamba mimi na wewe tumeumbwa katika upendo wa Mungu na hekima yake.
Everything we have in that time in heaven.
Kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekiumba mbinguni kilikuwa chetu,
What we didn't have is this body.
but hatukuwa na mili hii,
Because in heaven is no material, just spiritual beings.
kwa sababu mbinguni ni viumbe vile vitakatifu, hatuna mili hii ya kawaida.
Stotram, hallelujah.
Sema haleluya.
Praise the Lord, our Jehovah Creator.
Tumpe Mungu sifa.
So we, perfect spiritual beings in heaven,
Na sisi kama viumbe vitakatifu mbinguni,
Creator, Father, Lucifer, and others,
Mungu muumba wetu na malaika wengine na kina Lucifer,
we live together millions of millions of years
tulikuwa tunaishi pamoja mamilioni na mamilioni ya miaka
as one big, happy heavenly family.
kama familia moja kule mbinguni.
All giving praise, thanks, and glory
Tulikuwa tunampa Mungu sifa na shukrani
to our Heavenly Father, Creator, Jehovah.
kwa Mungu muumba wetu Jehova.
Stotram, hallelujah.
Sema haleluya.
Praise the Lord. Yes. Until one day in heaven, something terrible is happened.
Mpaka kuna siku moja kitendo cha ajabu kikafanyika mbinguni.
Remember, Lucifer, first created spiritual being,
Kumbuka ya kwamba Lucifer ambaye alikuwa ameumbwa kama malaika wa kwanza mbinguni,
he became in his heart evil and
kwa moyo wake alianza kuwa na roho ya wivu na akakuwa mbaya.
he became in his heart evil and jealous on Heavenly Father,
Katika mbinguni, kwa moyo wake alikuwa na wivu na akaanza kuwa na roho mbaya.
thinking by himself,
Alikuwa anajitakia vitu kwa yeye mwenyewe.
why all these millions and millions of perfect spiritual beings?
Na hivi viumbe mamilioni milioni ambavyo vilikuwa mbinguni,
That means us in that time in heaven,
na sisi pia tulikuwa huko mbinguni.
why they worship Heavenly Father Creator
Akasema, mbona hao wanamwabudu Mungu peke yake na sio mimi Lucifer?
and not me, Lucifer? And Lucifer started to telling us in heaven lies about Heavenly Father.
Na Lucifer akaanza kutuambia sisi uongo kuhusu ufalme wa mbinguni.
Look at our Heavenly Father, how is he injustice.
Angalia Mungu muumba wetu jinsi alivyo.
Look how his commandments of love are difficult to follow.
Ona masharti Na amri zake zilivyo ngumu kufuata.
And when our Heavenly Father, Creator, saw this, hear this,
Na Mungu muumba wetu
he was very, very sad.
alihuzunika sana.
Telling us in heaven, perfect spiritual beings,
Na akatuambia sisi viumbe vikamilifu ambavyo tulikuwa mbinguni kwamba
like this: my beloved children, from my greatest love to you, from my greatest love to you,
watoto wangu wapendwa, nawapa upendo wangu kwangu.
everything I, Father, have,
Kila kitu ambacho mimi Baba wenu wa mbinguni niko nacho nilikuwa nimewapa.
I gave also to you. I gave you the perfection of my love, wisdom, and the Holy Spirit.
Nimewapea upendo wangu na hekima na Roho Mtakatifu.
And I gave you also the free will.
Na nimewapea uhuru pia.
So, my beloved children,
Sasa watoto wangu wapendwa,
we in heaven, yeah?
sisi tulikuwa kwa mbinguni.
Perfect spiritual being. My beloved children, now you should freely decide
Watoto wangu wapendwa, sasa mnaweza mkaamua
whom will you follow?
ni nani mtakayemfuata.
Will you follow me, your heavenly Father, Creator, Jehovah?
Hata mimi Mungu muumba wenu Jehova,
Or will you follow Lucifer, created being? Freely decide, please.
fuata malaika wa giza na nguvu ambaye ni Lucifer.
And the Bible says that about two-thirds of angels,
Na Biblia inatuambia kwamba malaika wengine wawili
that means almost 70% of whole, yeah, angels,
ambao walichukua 70% ya malaika kule mbinguni
decided to follow Lucifer.
waliamua kufuata shetani.
Nowadays, Satan to this earth.
Na kwa sababu tuko na shetani katika dunia hii,
And that's why we are now here on this earth
na kwa maana tuko katika ulimwengu huu
and not with our Heavenly Father in heaven.
na hatuishi na Mungu wetu kule mbinguni,
As one third of angels staying with him in that time.
ambao tulikuwa kama malaika wake kule mbinguni.
Stotram, hallelujah.
Sema haleluya.
Praise the Lord. Stotram, thank you, Jesus. Yes. In the moment, as the Lucifer in his heart become evil and jealous, Father,
Vile Lucifer kwa moyo wake alianza kuwa na roho ya wivu na ubaya.
he, Lucifer, start to fight against God,
Lucifer alianza kupigana kinyume na Mungu
to resist God, to be God his opponent.
na kukataa Mungu, akakuwa mbishi wa Mungu.
Opponent, you mean, you know, box and opponent.
Mnajua
That's opponent, this is opponent.
ule mchezo ambao unakuwa boxing.
Yeah, and the Hebrew word for the one who resists God,
Na neno la Kiebrania la yule ambaye anapinga Yesu,
the Hebrew word for the one who resists God, who fight against God,
neno la Kiebrania ambayo yule kinyume na Mungu,
give her another microphone, please. This one is something I don't. Yes, Hebrew word for the one who resists God, who fight against God. Try this one, yeah. This one switch.
neno la Kiebrania la yule ambaye anapinga Yesu,
The Hebrew word for the one who fight against God, who resists God, who is God, his opponent.
neno la Kiebrania la yule ambaye anapinga Yesu,
Hebrew word is Satan, Shaitan.
jina lake anaitwa Shetani.
Yes, and in the moment, as we decided to follow Lucifer,
Na katika wakati huo tulipoamua kufuata Lucifer,
we decided to follow Satan to this earth.
tuliamua kufuata shetani ambaye yuko duniani humu.
Stotram, hallelujah. Praise the Lord.
Sema haleluya.
Yes, my second question to you.
Swali langu la pili kwenu.
Yes, before that, yeah, we will read from the Bible. Before this second question, we will read from the Bible
Tutasoma katika Biblia
how Lucifer fall away and why Lucifer fall away.
mbona Lucifer alitufuata huku duniani.
Let's open the Bibles. Prophet Isaiah,
Wacha tufungue Biblia katika kitabu cha Isaiah
chapter 50, chapter 53,
53,
chapter 53, verses 4 and 5.
53 mlango wa 4 hadi 5.
Yes. Here is Heavenly Father is telling us here that Lucifer wants to have his throne above Father his throne.
Lucifer alikuwa anataka kuwa na nguvu kushinda Mungu.
No, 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 no. Hey, no, no, no. Isaiah 14, I mean not 53, it's Jesus as the healer. Isaiah 14, yeah, verses from 12 to 15. This is Lucifer fall away. Sorry. Yeah. Isaiah chapter 14, verses from 12 to 15.
Ya rwa rwobo. Abazakubona bazakwitegereza cyane, bagutekerezeho bati: Uyu ni we
From 12 to 15, yeah?
Yes, 14 or 12.
Yeah. Aha, yeah, okay. Yeah, from 12 to 15, yeah.
Okay.
Where did you start?
Okay, I can read, I read 14.
No, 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 no. From 12 to 15.
Okay. Wa nyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke, ko uvuye mu ijuru ukagwa, uwanesheje amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka.
Come on, come on, don't sleep, read. Hello.
Waribwiraga uti: nzazamuka nje mu ijuru, nkuze intebe yanjye y'ubwami isumbe inyenyeri z'Imana. Kandi uti: nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi.
Yeah, this is the last one.
Nzazamuka ndengaho ibicu bigarukira, nzaba nk'Isumba byose. Ariko uzamanuka ikuzimu ugere ku ndiba ya rwa rwobo.
Stotram, hallelujah. Praise the Lord.
Katika Kiswahili inasema Isaya mlango wa 14 hadi 12 inasema, tazama jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya asubuhi, mwana wa mapambazuko, umetupwa chini duniani, wewe uliyepata kuangusha mataifa.
Take us too much time.
Ulisema moyoni kwako, nitapanda juu hadi mbinguni, nitakiinua kiti changu cha enzi juu ya nyota za Mungu, nitaketi nimetawazwa juu ya mlima kwa kusanyiko kwenye vimo vya juu sana vya mlima mtakatifu.
Until verse 15. Yes.
Nitapaa juu kupita mawingu, nitajifanya kama yeye aliye juu sana.
Three languages, too much.
Lakini umeshushwa chini hadi kuzimu, hadi kwenye vina vya shimo.
Stotram, hallelujah. Praise the Lord.
Sema haleluya.
Now we know exactly why Lucifer fall away from heaven.
Na sasa tunajua mbona Lucifer alitoka mbinguni akarejeshwa mahali hapa.
You know, Heavenly Father Jehovah, yeah, he sit his throne like here.
Tunajua kwamba Mungu muumba wetu ako katika kiti chake cha enzi.
And from his greatest love to Lucifer, first created spiritual being,
Na yeye alivyoumba Lucifer kama kiumbe cha kwanza,
Lucifer, his throne beside Father's throne, on the right side.
Lucifer alikuwa anakaa
Right side.
Lucifer alikuwa anakaa mkono wa kulia kwa Mungu Baba.
But Lucifer was not satisfied. He wants to have his throne higher than the Creator one.
Lakini
His throne higher than the Father's one.
hakuwa na kiti chake cha enzi ambacho kinashinda Mungu.
And that's why he fall away.
Na ndio sababu alitupwa huku chini.
And in that time in heaven, we lost everything we have.
Na kwa wakati huo kule mbinguni sisi tulipoteza kila kitu.
Father, his love, wisdom, Holy Spirit, everything.
Tulipoteza ule upendo wa Mungu, hekima na Roho Mtakatifu.
Stotram, hallelujah.
Sema haleluya.
Praise the Lord. Yes, my second question to you.
Swali langu la pili kwenu.
Which is your biggest sin you make until today?
Ni dhambi gani kubwa ambayo umeifanya hadi leo?
Yes, you hear me well.
Umenisikia?
Which is your biggest sin you make until today?
Ni dhambi gani kubwa ambayo umefanya hadi siku ya leo?
Let me tell you, the biggest sinners, the biggest criminals on this earth,
Wacha niwaambie, waasi wakubwa katika hii dunia
the one who kills someone,
ni yule ambaye anaua mtu, ni yule ambaye anaiba vitu za watu, ama ni yule ambaye ananajisi watu.
who robs someone, the one who rapes someone. But what will you tell
Lakini ni nini nitawaambia leo?
if I would tell you, you, me, him are much, much bigger criminals than this one?
Tutawaambia kwamba kuna wale waasi wakubwa kushinda wale ambao wanaiba, wanaua na wananajisi.
Yes. Yes. Yes, we are much, much bigger criminals than this one.
Kuna waasi wakubwa kushinda hao wenye nimetaja.
How is this possible?
Na hii inawezekanaje?
I didn't kill someone, I didn't rape someone, I didn't rob someone. How is this possible?
Yule ambaye anaua mtu, ambaye yule ambaye anaiba vitu za watu, ambaye yule ananajisi mtu, inawezekanaje?
But let me tell you, our biggest sin, yeah, it's not
Lakini wacha niwaambie, dhambi yetu kubwa
from this earth.
haitoki hapa duniani.
No, our biggest sin is from heaven.
Dhambi yetu kubwa inatoka mbinguni.
Our first sin, our biggest sin,
Dhambi yetu kubwa na dhambi yetu ya kwanza,
our so-called original sin from heaven.
ile ambayo tunasema anzilishi dhambi zetu mbinguni, na hii ni kwamba
And this one is, we refuse to accept Father his love,
tulikataa kukubali upendo wa Mungu
and we refuse to give this divine love back to him.
na tukakataa kumpa ule upendo wa dhati ambaye alikuwa ametupa kurudisha kwake.
And this was our first sin, our biggest sin, our so-called original sin from heaven.
Na hiyo ndiyo ilikuwa dhambi yetu kubwa kutoka mbinguni.
Stotram, hallelujah. Praise the Lord.
Sema haleluya.
And now, on this earth, we
Na kwa hii dunia
Now on this earth we don't have this divine love anymore, do we?
Na katika hii dunia hatuna ule upendo wa dhati kamwe.
No, we don't have this divine love anymore.
Hatuna ule upendo wa dhati kamwe
To pay it back to our Heavenly Father for our sin.
ambayo tunaweza tena tukarudisha kwa Mungu muumba wetu kwa sababu ya dhambi zetu.
So someone from heaven has to come for us,
Sasa kuna mtu kutoka mbinguni lazima aje
which has this divine love,
ambaye ako na ule upendo wa dhati,
which will pay this divine love back to our Heavenly Father
ambaye anatakana alipe upendo wetu kwa Mungu Baba kwa ajili ya dhambi zetu.
for our sin. And this was our Savior, Jesus.
Na huyu alikuwa mkombozi wetu ambaye ni Yesu.
Stotram, hallelujah. Asante Yesu Kristo, our Savior.
Sema haleluya. Sema haleluya, mkombozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Yes. Jesus as our Savior.
Yesu kama mkombozi wetu.
Now we know exactly why. For me, for you, for everyone here.
Sasa tunajua, mimi na wewe sasa tunajua,
Not because Adam and Eve, Garden of Eden. Not because Adam and Eve in Garden of Eden or paradise, yeah, stole or eat apple, banana, ananas, and this is now our sin.
sio kwamba ati uliiba kitu cha mtu ukakula, sasa unasema kwamba hiyo ndio dhambi.
No, our sin, as I say, is from heaven, original sin.
Tunasema ya kwamba dhambi yetu kubwa ilitokea mbinguni.
Zamuka. Zamura cyane. Zamuka.
Yesu.